Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunakwenda kuutazama msimamo huu kwa sababu tayari kuna vilabu vimecheza mizunguko mitano ya ligi kuu ya NBC, huku baadhi ya vilabu vikicheza mizunguko minne, na klabu ambayo haijacheza mizunguko mingi basi ni ile klabu ambayo imecheza mizunguko mitatu ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunakwenda kuutazama msimamo huu kwa sababu ligi kuu ya NBC imenoga kweli kweli. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa michezo nchini Tanzania, hebu nenda eneo la comment hapo katuambie kwa upande wako, je, ni klabu gani unaiona itakwenda kumaliza bingwa msimu huu katika ligi kuu ya NBC? Hebu shuka eneo la comment hapo katupe maoni yako, ni klabu gani unaiona ikimaliza katika nafasi ya kwanza? Kisha tuambie katika eneo la comment, wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani? Fanya hivyo utakuwa umetisha mdau wetu wa nguvu. Tukienda kuanzia nafasi ya 16 inakamatwa na Tanzania Prisons kutokea mkoani Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi tatu wana alama moja. Nafasi ya 15 inakamatwa na Namangushi Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo Coast wamecheza michezo minne wana alama mbili. Nafasi ya 14 inakamatwa na Namungo Football Club wakiwa wamecheza mechi tano wana alama mbili. Nafasi ya 13 inakamatwa na Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, ambapo Mtibwa Sugar wamecheza michezo mitatu wana alama mbili. Nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC inakamatwa na Singida Big Stars, ambapo Singida Big Stars wamecheza michezo mitatu wana alama mbili. Nafasi ya 11 inakamatwa na Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi nne wana alama 4. Nafasi ya 10 inakamatwa na Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi nne wana alama 5 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10, huku nafasi ya 9 ikikamatwa na Dodoma Football Club kutokea mkoani Dodoma wakiwa wamecheza michezo minne wana alama 5 zinazowafanya kukamata nafasi ya 9. Nafasi ya 8 inakamatwa na Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi nne wana alama 6. Nafasi ya 7 inakamatwa na JKT Tanzania kutokea mkoani Pwani, ambapo JKT Tanzania wamecheza michezo mitano wana alama 7, wanakamata nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku nafasi ya 6 ikikamatwa na KMC Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 4 wana alama 7. Kwa upande wa nafasi ya 5 inakamatwa na Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera wakiwa wamecheza mechi 5 wana alama 7 zinazowafanya kukamata nafasi ya 5. Nafasi ya 4 inakamatwa na Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 5 wana alama 8 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafasi ya 3 inakamatwa na Simba Sports Club. Mnyama Simba amecheza michezo mitatu akishinda mechi zote tatu. Simba Sports Club ameshinda magoli 9 huku yeye akiruhusu magoli mawili. Goal difference ni mabao 7, ana alama 9 zinazomfanya kukamata nafasi ya 3. Nafasi ya pili ni Young Africa ama Yanga Football Club, ambapo Yanga wamecheza michezo minne wakishinda michezo mitatu wakipoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga mabao 12 huku yeye akiruhusu magoli mawili. Yanga ana goal difference ya magoli 10. Yanga ndiyo klabu ambayo imeshinda magoli mengi kuliko klabu yoyote wakifunga mabao 12. Yanga Sports Club wana alama 9 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kumbuka huyu ndio bingwa mtetezi Wa kombe hili. Lakini anayeongoza ligi ni Azam Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo Azam yeye amecheza mechi nne huku akishinda mechi tatu na kutoa sare mechi moja huku hajapoteza mchezo hata mmoja. Azam Football Club ameshinda goli 9 huku yeye akiruhusu goli 2, goal difference goli 7. Azam wana alama 10 zinazowafanya kukamata nafasi ya kwanza. Tunakujuza tu klabu ambazo mpaka sasa hazijapoteza mechi katika ligi kuu ya NBC ni klabu ya Azam wakiwa wamecheza mechi nne, wameshinda mechi tatu na kudraw mechi moja, huku Simba yeye hajapoteza mechi hata moja akiwa amecheza michezo mitatu akishinda michezo yote. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tunaona kwa upande mwingine unanoga kweli kweli, kwa sababu timu zinashindana na zinatoa upinzani wa hali ya juu. Unao nafasi ya kushuka eneo la comment kutuambia ni klabu gani itamaliza bingwa msimu huu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.